Jeshi, mnamwona huyu mama? Mnamwona huyu? Nyamaza kidogo. Mnamwona huyu mrembo? Hii Kenya yote naomba niwakumbushe. 2022 huyu mrembo alitembea kila ward, kila constituency na kila county akiombea sisi wote viti, kuanzia William mpaka chini. Mpigieni makofi jameni. Karibu mrembo.
Asante sana Mheshimiwa Kathambi. Tunasema Kathambi. Tunasema Kathambi. Haya, asante sana Kathambi. Mheshimiwa gavana wetu wa Nakuru, Mheshimiwa Mama Susan Kihika, tunasema nini? Tunasema nini? Mheshimiwa Majority Leader wetu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, huyu hata ameenda 4 term. Waheshimiwa wote wa Nakuru County, ma MCA wetu, all protocol observed, na wakazi wa Njoro nawasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nafurahi kurudi Njoro, na mimi nafurahi kwa sababu leo, wakati ule tulikuja tulikuwa tunatafuta, na mkamwamini rais wetu Mheshimiwa William Ruto pamoja na Mama Susan na Kathambi, Liz na wengine wote waheshimiwa wetu, na mkawachagua wote. Mimi nimepata nafasi ya kuja kuwaambia tena asanteni sana. Lakini leo tumekuja kwa sababu ya mambo ya kuempower kina mama, vijana, watu wanaoishi na ulemavu na kila mtu ndani ya Njoro. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niseme kwamba Mheshimiwa William Ruto anatimiza yale aliyotuahidi sisi Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Ichung'wah amezungumzia kuhusu barabara, na nataka niwaambie aliyoyasema ni ya kweli. Barabara katika taifa letu la Kenya zilikuwa zimekwama, zilikuwa hazisongi kwa sababu ya pending bills. Lakini nataka niwahakikishie, mimi nikiwa mwenyekiti wa Kenya Roads Board katika taifa letu la Kenya, zile pesa ambazo zilikuwa zinadaiwa na contractors wetu, kila contractor katika Kenya yetu amelipwa pesa zake kamili, na wote wamerudi kwa mabarabara, na barabara hazitakwama tena, zitakuwa zinaendelea kwa sababu tuko na mpango kupitia mheshimiwa wetu Rais William Ruto. Barabara hazitakwama, zote zitaendelea, yani 10 bila break. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana, lakini niwaombe watu wa Njoro, nyinyi munajua kukosa amani ni kitu kibaya sana. Munajua vita ni kitu kibaya sana, si ndio? Mimi nataka niwaombe. Nimesikia viongozi wakisema msikubali mtu wa kutoka nje akuje awagonganishe, awafitinishe na awatawanye nyinyi watu wa Njoro ama watu wa Nakuru. Lakini hata hivyo wale wa nje wanaweza kutumia wa ndani hapa na wakawagonganisha na wakawatenganisha. Kwa hivyo tuseme hatukubali mtu yoyote kuja kutupiganisha na kutugonganisha. Si sisi tuko na William Ruto, tuko na Susan Kihika, tuko na Mama Kathambi na tuko na Liz, tuko na seneta mpya ajaye Mheshimiwa Gikaria, na tuko na hao wengine wote, si ni kweli? Nataka niulize, wangapi wanataka mimi ni dance? Sijaona vizuri, wangapi wanataka? Na kwa sababu mimi ni mrembo, na kwa sababu sijapata yule wa kuniwekaweka, nani yako tayari na mimi hapa? Kunaye?
Hebu nione kwa mkono. Wa? Sasa niangalie pande gani? Niangalie wapi? Sasa mimi nataka niimbe hivi na nyinyi mtaniambia, mtaniitikia, sawa? Nataka munionyeshe kwa mikono kwamba William Ruto ni miaka ngapi? Tunasema sasa sisi wote si tumekubali tuko hapo kwa William, tunakaa hapo. Mimi nikiimba hivi nataka muniitikie vizuri tena kwa sauti mpaka wasikie. Kitu gani kitatutenga na Ruto rais wetu? Kitatutenga na Ruto rais wetu? Ukabila hapana, tumekataa. Ukabila tumekataa. Na uchochezi tumekataa. Hata fitina tumekataa. Kitu gani kitatutenga na Ruto rais wetu? Kitatutenga na Ruto rais? Ukabila tumekataa. Ukabila hapana, tumekataa. Asanteni sana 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 sana. Tumshikilie mama yetu Susan Kihika. Ni hivyo ama sivyo? Mahali mama yuko kazi inafanyika. Ni kweli ama si kweli? Mahali mama yuko kazi inafanyika. Si unaona mama hapa amekaa miaka ngapi? Kazi inafanyika ama haifanyiki? Si munaona Liz amekaa miaka ngapi? Kazi inafanyika ama haifanyiki? Mama Susan tumshike, manake yeye ndiye mama wa wamama hapa. Ni kweli? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana na ninaamini ya kwamba tutakataa ukabila, tutakataa fitina, tutakataa porojo na tubaki na William Ruto 10 bila break. Susan Kihika 10 bila, Mama Kathambi, Liz Chelule. DJ, mimi nikiondoka hebu nichapie ngoma kidogo.
Uko single.
Atoe alafu aimbiwe ako single. Weka hiyo ya single, si ametangaza ako single.
Uko single.
Weka hiyo anapotoa hii yake.